4 hadi 8 tutasoma kwa jina la Yesu. Hata ilipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na Yesu Kristo awabariki.
Amen.
Tukae chini kwa jina la Yesu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Nashukuru leo kwa ajili ya siku ya leo. Ni Yesu mwenyewe ndiye alipanga tutasanyika hapa kwa ajili ya neno lake. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na yeye ndiye ametupea uzima na ametufunulia neno lake tukajua yeye ni Mungu moja. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tumesoma andiko tukiona haya ni maneno yake Yesu Kristo Mungu wetu, maneno yake ya mwisho kabla ya kurudi kwa makao yake. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe sana.
Yaani kurudi kwa asili yake ya kiroho. Baada ya kutimiza ile ahadi alituwekea sisi ambayo tulikuwa wenye dhambi, kukuja kuchukua msalaba, mzigo yetu kupeleka msalabani. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Mstari wa 4 tumesoma hapo, walipokutana aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Alikuwa amekaa na mitume akawafundisha miaka 3.5. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Yeye ni Mungu mwenye alidhihirishwa kwa mwili, akakuja akatuondolea ile dhambi. Sasa ameshatuweka, akatufundisha, akafundisha mitume, akakuweka tayari kwa ajili ya kazi yake, ili sasa waanze kazi yale yote ambayo aliwapea, watembee kuanzia Yerusalemu mpaka hadi mwisho wa dunia. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na akawaambia watangoja ahadi. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ile ahadi ambayo ile neno ambayo ni Roho Mtakatifu. Tukumbuke kutokea mwanzo, wakati Mungu aliumba Adamu, Adamu alikuwa na nafsi iliyo hai. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Walikuwa na fellowship na Mungu, anatii neno la Mungu mpaka Adamu alipotoka kwa njia. Na baada ya kutoka kwa njia tuliona yale ambayo yalitokezea, ambaye kifo na dhambi iliingia. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na kwa sababu Mungu kwa upendo wake alikuwa na maono na alikuwa anajua atakuja kuokoa. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe sana.
Na ilibidi adhihirishe kwa mwili kwa sababu alituumba kwa mfano wake. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ilibidi achukue damu yake ambaye ni holy, kwa sababu sisi ambaye tulikuwa kwa uzao wa Adamu wa kwanza, hakuna ile damu ambayo ingekuwa takatifu ambayo ingetutolea, ungetuosha dhambi zetu. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ndio maana wakati wa atonement ama sacrifice, wanyama ndio ilikuwa inatumika ambayo haikuwa kwa lineage ya Adam, kwa sababu damu ya Adam wa kwanza ilishakuwa corrupted. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na asili ya Mungu ni roho, ni holy. Hawezi kuwa na